Fresh.
I'm good.
Bwana, imekuwaje imefanyiwa comeback ya kibabe sana?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ndio huu umewarudia.
Umeturudia. Ndio huu.
Imekuwaje?
Nafikiri mistake tumefanya, tumeshinda goli mbili, tumeshindwa kushikilia bomba, mwisho wa siku mambo yakawa meusi, wamerudisha. Na unapokutana kwenye mchezo wa dabi ni mchezo mkubwa. Kila mtu anakuja na attention yake kwa ajili ya kuweza kupata matokeo. Lakini leo hii tumefanya uzembe. Uwanja wa nyumbani Meja General Isamuhyo, tumeweza kurudishiwa goli 2-2, pointi moja tunaondoka nayo, tumeumia.
Pengine mmefanya vibaya kwenye matumizi ya uwanja wa nyumbani kwa sababu mlitangulia kushinda magoli mawili.
Ya, haya ni matumizi mabaya kwa sababu tumeona mechi ilikuwa open, mechi ilikuwa wazi, tumetengeneza nafasi, tumeshinda. Wenzetu wameangalia mistake zetu kadhaa, wameweza kuturudishia goli zote mbili. Kwa upande wangu naona kama tumepoteza. Uzembe, tumefanya uzembe mkubwa. Wachezaji wetu wanatakiwa wajitafakari sana. Timu kubwa haiwezekani leo inashinda, kesho inasuluhu, kesho kutwa inafungwa, kesho kutwa inashinda. Lazima tujue namna gani ya kufanya waweze kupambana, kuipambania timu. Tunataka kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Hatuwezi kuchukua ubingwa wa NBC Tanzania Bara tukiwa na asto asto hizi, leo suluhu, kesho ushindi. Alafu mechi muhimu kama hizi kubwa ambazo zinaenda kuamua maamuzi ya bingwa, hujashinda, ni ngumu sana kuusemea ubingwa.
Alama 5, difference anayoongoza ligi, pengine nafasi sasa kuchukua ubingwa mpaka hivi sasa ipoje?
Ni ndogo sana.
Ni ndogo.
Yeah, kwa sababu asijakata tamaa, kwa sababu kila mtu anacheza mechi na kila mtu sasa hivi yuko moto, kila mtu anaangalia mechi yake iliyoko mbele yake iko vipi, kwa sababu waliotuzidi sisi point ndio huyu tuliosuluhu naye leo, kwa sababu tulikuwa tunategemea tuchukue pointi 3 hapa zibaki 2, ambazo hizo 2 tukapambane huko wenyewe tuone namna gani itafanyika.
Kukata tamaa mapema.
Sasa kama 3 tumezikosa, bado ana 5 mkononi, kuzungumzia ubingwa kwenye 100% labda 50, 50 plus.
Umekionaje kiwango cha kocha?
Kiwango cha kocha kiko vizuri, lakini sometimes kuna muda kama sabu zinaanza kumkataa hivi, yani anakuwa mzito kwa sababu Simba imetoka kucheza juzi tarehe 29 Zanzibar, leo hii tumerudi. Wachezaji wengi waliocheza leo first half ni wachezaji ambao walitumika sana katika mchezo uliopita. Lakini mimi naamini kuna wachezaji wadogo ambao kuna performance wanaonyesha, ikiwemo kina Semfuko, kina Mbegu. Nafikiri mechi kama hizi ukishaona baadhi ya viungo wamechoka, wale wachezaji hata unaweza ukawapa nafasi wakakufanyia kitu kikubwa. Tusikariri tu dabi kwamba ni ya Mpanzu, dabi ni ya Maema, dabi ni ya Selemani Mwalimu. Hata wale naamini wangefanya kitu kikubwa ambacho hata tungeweza kutubadilishia matokeo, kwa sababu leo niliona baada ya Yanga kupata goli la kwanza aliumiliki mchezo wote. Kwa hiyo tukawa kama tumelose. Kwa muda mwingi tunacheza nyuma, muda mwingi tunaenda kuwazuia wao. Kwa hiyo ile nafasi za mashambulizi tukawa tunazifanya chache. Sasa kama nafasi unafanya chache, uwezekano wa kupata goli unakuwa ni ngumu sana, kwa sababu nafasi ya kiungo inakuwa haijatulia na hatuwezi kumiliki mpira kwa muda mrefu.
Mimi nikushukuru sana.
Thank you.